Wasafi Bet, naomba fedha. Nawaambieni kila siku betting ni roho ngumu. Weka roho ngumu. Wasafi Bet. Niliwaambieni 27 yangu itawatoka kwenye roho. Itawatoka kwenye koromeo. Tayari goli tatu hizi hapa. Na niliwaambia nambetia Yanga peke yake goli tatu. Thank you. Wasafi Bet, ndugu yangu Diamond, nakuheshimu sana, nisamehe ndugu yangu. Kulikuwa kuna namna yoyote kwa sababu ningekwepo ungechukua hela zangu. Ni muda wa kunilipa. Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Mdogo wangu nasikia rasa. Muda wa ada. Tunalipa ada na leo naenda zangu Uturuki, kwa hiyo nitakuwa niko raha kujimimina huko Uturuki. Thank you.
E bana, wenyewe wanakuambia gusa achia twende kwao. Hiyo ndio moja kati ya msemo maarufu zaidi ambao kwa sasa hivi Da Young Africa wanautumia baada ya kikosi chao kwa siku hii ya leo kuweza kufanya vizuri zaidi. E bana, achilia mbali tunafahamu mabao ni matatu ambayo Yanga wameweza kujishindia kwa siku hii ya leo, lakini kubwa zaidi bana, utafahamu kwamba watu ambao tunabeti ni wengi zaidi kuliko vitu vingine vyote. Sasa moja kati ya watu ambao wamebeti na wameshinda mpunga mrefu zaidi ni B Baba Levo, fundi majumba mwenyewe. Yeye bana tunafahamu ni mtaalamu wa kubeti na amebeti, ameshinda fedha nyingi zaidi, milioni 100 ameweza kushinda bana mtu mzima Baba Levo. Na sasa hivi anachokifanya anasherehekea tu maisha yake. Anachokifanya sasa hivi Baba Levo anataka kuenjoy maisha yake bana, kwamba tayari ameshashinda maisha na sasa hivi ni milionea. Amebeti milioni 27, kashavuna milioni zaidi ya 100 bana kwa kupitia tu Wasafi Bet. So anawashauri na anawahimiza pia watu wengine bana tuweze kubeti. So kama ni mtaalamu wa kubeti na umeibetia Yanga kwa siku hii ya leo, sijajua ni kiasi gani ambacho umekiweka. Yeye alibeti mabao matatu na amemanga au amekula hela nyingi sana, kinaitwaga kimango. Amepiga hela nyingi zaidi kama ulivyomsikia bana hapo akiwa anajimombofai kwamba yeye ameshinda fedha nyingi na anachokitaka ni fedha zake, hataki ushirika na Diamond, hataki chochote kile kutoka kwa Diamond. Yeye anachokitaji ni hela yake na maisha yake pia aweze kuendelea mengine. Nikasema nikusogezee hii hapa, kama ulikuwa hujaipata basi uishi nayo kwamba mtu mzima sasa hivi Baba Levo aya ni milionea, na kupitia pia ghorofa yake ambayo anaijenga, naamini bana itamsaidia hata kwenye masuala ya simenti zenyewe, hata kwenye masuala ya kula, basi kama ataona hiyo ni la kidogo, au kama wewe unaona hiyo ni la kidogo, basi itampiga sapoti nyingi zaidi. Wewe unakumbuka nini ulipobetia? Au mara yako ya mwisho ilikuwa ni kubeti ni lini? Au ni leo? Na umembetia nani? Umeshinda au umefanyaje? Umeliwa na muinda, imekuwaje? Bana, mimi ukiniambia hapo pia nitaisoma pia comment yako, na next video pia nitaisoma vizuri. Kubwa zaidi bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Tufollow pia kwenye mitandao yetu ya Instagram, Facebook tunatumia BM Mbasha.